Get ready.
Mziki wako. Connect. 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 Show yako. Show bab kubwa.
Number one.
Number one. Number one. Ni Connect. Unasikiza Connect.
Mwambie beat jamani.
Mapenzi yake yawe vile anataka yawe, acha sasa iwe vile Mungu anataka iwe, mapenzi yake yawe vile anataka.
Wakati mbingu hunyamaza kimya, kuna wakati mbingu hunyamaza kimya, unapita kama husikiki, unabisha wala hufunguliwi, unauliza maswali wala hujibiwi, ila bado mbingu husikia, tena bado mbingu huitajibu, ila bado mbingu huelewa, tena bado mbingu huitajibu.
Acha sasa iwe vile Mungu anataka iwe, mapenzi yake yawe vile anataka yawe, basi wacha sasa iwe
Bad news will be good for you. This is a brand new joint.
mapenzi yake yawe vile anataka yawe.
Shangwe, shangwe.
Shida kwako huwezi pika, shida kwako huwezi lala, hayo yote ni ushuhuda.
DJ Hub.
Mungu anakutengenezea mwisho ushinde.
Now, now, hear this.
Mambo unapitia anakufanya usikie, anakufanya wewe wajiuliza ako vipi.
Now Radio Maisha.
Mungu namuita kila siku, huyu Mungu najua anasikia.
Unatoa tu. Oh. Haya, tuende na chorus. Imba chorus.
Anakupenda
Kuja hapa.
Eh?
Nimeuliza.
Tunaenda na
Basi wacha sasa iwe vile Mungu anataka iwe, mapenzi yake yawe vile anataka yawe. Basi wacha sasa iwe vile Mungu anataka iwe, mapenzi yake yawe nataka yawe. Oh, wakati mbingu nyamaza kimya, Mungu nyamaza kimya, ita kama usikiki wala ufunguliwi, uliza maswali jibiwi, ila bado Mungu husikia, tena bado mbingu hujibu, ila bado huelewa, tena bado mbingu. Basi wacha sasa iwe vile Mungu anataka iwe, mapenzi yake yawe vile anataka yawe. Basi wacha sasa iwe vile Mungu anataka, mapenzi yake ile anataka. Umemwita Mungu we hajafika, umemlilia Mungu we akuhurumie. Umepigwa hadi ukaenda chini, hauwezi inuka, umeonewa sana na kukanyagiwa, umefika mwisho we. Sasa sarenda, Mungu yuko nawe, karibu sana nawe eh. Wacha vita upiganiwe, upewe, siku yako itafika. Basi wacha sasa iwe vile Mungu anataka, mapenzi vile anataka. Basi wacha sasa iwe vile Mungu anataka, mapenzi.
Jamani, ndio kwenye next track. Hey, hey. Brownie kutoka kwa RINGTONE akiwa na Gloria Muliro, ngoma inaitwa Oh yeah, playing for the first time on Radio Maisha.
Wacha Iwe.
Sijui unaifeel vipi Jam hashtag ni Connect Spicy Monday. Clevo, unajisikia kwa kama bado?
Nzuri, kazi nzuri.
Bado. Nataka Mbona Gloria Muliro? Nasema msanii mwingine wa gospel.
Okay, unajua hii nyimbo, according na ile message ambayo huu mziki wenyewe unabeba, ilibidi iwe tu Gloria. Na you know, as in a killer, all of us including Clemo. Kuna siku
Including. There was all of us alafu including. Ungekaka ungeachwa.
Twende basi, ehe.
You know, all of us tukiinclude Clemo. Unajua Clemo ni msee mpoa sana.
Sana, sana, sana.
Ni venye tu anakuanga na ushamba, haijaisha. Alipata ushamba chronic ya Geshagi. Sasa alikuja town imekataa kuisha. Lakini tunamuelewa.
Endelea na point yako na mimi nimeanza kukutetea wewe ishia.
Okay, tuendelee, tuendelee sasa.
Ehe.
Aya, sasa all of us inafikanga siku moja yani tunafika ile point umeomba, unapata situation ambayo yani ni kubwa sana.
Sure.
Unaomba, Mungu anakataa kujibu. Yani unalia, unalia ukifikiri maybe nikilia sana Mungu yenyewe ata come through. Unalia mpaka unamaliza, Mungu anakataa ku come through.
Machozi, unalia machozi itoki.
Yani inafika point yani utafanya nini? There's nothing unaweza fanya. Hapo ndio inafika mahali unasema bas, wacha iwe venye Mungu anataka iwe. Nikikwambia for example, Joseph, kuna wakati alikuwa na madreams akaenda akiambia mabrother zake wakakasirika. Wakamuuza, imagine. Wakamuuza Egypt. Can you imagine wakati alikuwa ameshikwa na wale wa Egypt, Egyptians anabebwa anaenda Egypt. Imagine amejaribu, maybe walikuwa wabigi, na yeye ni mdogo, yani mazee anajaribu kupigana ajiwezi. Hapo niko sure Kenya alisema basi wacha iwe venye Mungu anataka iwe. Lakini juu alijipeana kwa Mungu akasema wacha iwe venye Mungu anataka iwe. Alienda huko Egypt akakuwa prime minister. So nataka kuambia mafans wangu wote. Ukifika hiyo point mahali yani imefika mahali for example umeombea rent, huu mwezi imekataa. Yani kabisa umeenda hata umejaribu kukopa watu, yani wamekataa. Wewe ni msick.
Ushaifika katika hiyo place mwenyewe katika maisha yako?
Yani mimi nafika all the time yani.
Ule wakati wa rent na ile nyumba ya Runda ilikuwa umefika hapo?
Hapana.
Hiyo rent arrears.
Hapana, mimi Runda nilinunua nyumba.
Ni wapi ndio kulikuwa na shida ya Karen? Karen. Ati ulikuwa unalipa 200,000 nyumba.
Hiyo ni siasa ya watu wale ambao wapendi watu wa Mungu wakiendelea. So nilikuwa najaribu kusema hivi, mwende. So mazee, can you imagine hiyo situation yako mahali umelemewa, ukisema wacha iwe yenye Mungu anataka iwe, maybe something good will come out of it. Mazee, mimi nataka tu ikuwe hivyo.
Ona, imesalia dakika 9 igonge saa 9 kamili. Maswali mengi bado tupo nayo kwa ajili ya Ringtone ambaye ana launch ngoma yake this one. It's brand new by the way. Unaweza comment yako pale kwenye Twitter, kwenye Connect Spicy Monday and